Kutoka Mbeya moja kwa moja mpaka Jamhuri Dodoma kwenda kusaka pointi tatu mbele ya wananchi. Ni wananchi hao ambao wanapita kwenda kutoa fair play kwa waamuzi mpaka kwa wachezaji wa Prisons. Hiki kikosi cha Prisons hakuna mabadiliko yoyote kutoka kile ambacho kimetoa suluhu na Azam FC kwa manahodha wa timu zote mbili. Lakini hiki hapa kikosi cha Yanga akirejea wasifu wake, miguu yake imewahi kupita Jangwani. Shadrack Nsajigwa, nahodha wa zamani wa Yanga. Za Pedro Gonçalves akitazama muda na pengine kusubiri wasaa wa mwamuzi. Prisons wanatuanzishia dakika 45 za kwanza katika uwanja wa Jamhuri Dodoma. Hii hapo Baka aligongwa na mguu na Jeremiah Juma, mpira ambao ulitua kwenye mgongo licha ya Jeremiah kugusa kati unarudianka na mwacha Damaro anakata mpira pembeni. George Mpole bado kuna mali, George anakwenda kutibuliwa mpango ule. Ibrahim Abdullah Bacca amecheza mpira lakini anaonekana kuwa na maumivu kwenye mguu wake licha ya kucheza mpira ambao George Mpole alikuwa anakwenda kata, anakimbia George alikwenda kukanyaga mguu wa Ibrahim Abdullah. Hii hapo wakati anapiga hatua, pasa kutamaliza, anapita kwa Prince Dube kwenye nafasi, anaingia wananchi, pewa tena Dube anaingia kukamata ile mpira. Musa Mbisa walijaribu kucheza 1-2 kwenda kufungua njia kwenye eneo la ulinzi la Tanzania Prisons. Prince Dube, ile pasi ambayo ilichana katikati kama msumeno kichana mbao, Mudathiri haya akaipokea akaiweka akimtazama Dube, lakini Musa Mbisa alifika. Juma aliingia kwenye njia, mpira ambao uliondolewa ukamkuta Duke Abuya pale pale ndani, alimwona Mudathiri Yahya, mpira ambao Jeremiah Juma kaenda kaondoa kwenda kugusa mpira ule Ibrahim Abdullah. Off target nyingine kwa Yanga, aliomba yeye mwenyewe Max Nzengeli akageuka, ile mpira unapita juu ya lango la Musa Mbisa, atafuta Okelo na Duke Abuya, lakini mpira unakwenda nje. Ni goal kick kwenda kupiga kichwa Okelo mbele ya Mako Muhilu, lakini bado ipo kwa wananchi. Max Nzengeli, Maxi jaribu kufungua msuli wake, Maxi ambayo ni goal kick. Sina shaka ni mawimbi ya kutisha ambayo ilikuwa ngumu kuweza kuzuia. Hata hivyo aliweza kukaa imara kwenye shambulizi la Bakari Nondo Mwamnyeto aliyekontrol mpira na kuuacha nyuma. Ile pass kwa Prince Dube, naye alinyanyua katika eneo huru akimtazama Mwamnyeto ambaye ameshindwa kuweka mpira kwenye net. Max Nzengeli ameiona Musa Mbisa, wanatafuta namna ya kuweza kutoboa ama kuvunja gereza hili la Tanzania Prisons mpaka wakati huu, namna ya kupindisha nondo zile ili waweze kuondoka. Max Nzengeli, Maxi, filimbi ya Wilson inakamilisha dakika 45 za kwanza za mchezo huu, kupiga goti katika lango ambalo watakwenda kucheza kwa wakati huo, kwenda kupiga goti na akiomba Prince Dube, kati Wilson Masea akipuliza filimbi yake kuanzisha dakika 45 zingine ya Yanga. Nigeuza cross ndani, goga header, Prince Dube anakamata. Musa Mbisa jaribu kwenda kuniza cross Zimbwe ile, Dube alipiga Kichwa hizo nyingine ule mpira juu kwenye nafasi, gonga heda, mpira unapita. Jaribu kukimbiza Allan Okello, amewahi. Chanongo kwenda kutambaa baka na mbio, hakuna chochote kimetokea, ni goal. Ambayo hiyo ni goal kick. Wanataka kumpunguza, lakini mpira aligusa vibaya Chanongo ambaye alienda chini. Anashangaa Sajigo kwamba mchezaji wake alikuwa anakwenda kushambulia, akamaliza pasi, mpira wanapotea kwa Chanongo. Haruna anajaribu, Chanongo imeiona on target ya kwanza ya Tanzania Prisons. Jaribu kutazama wape Mwenda. Mwamnyeto anaweka cross, nani anapambana kile, anakamata Musa Mbisa. Prince Dube licha ya kushikiliwa, licha ya kukumbatiwa na mlinzi Morris Ojwang, bado alicheza ule mpira ambao amekamata Musa Mbisa. Zama mzuka ule ya kwa Satola. Imechezwa foul kwa Mudathir Yahya. Hii hapo Michael Gusa, Michael Kialo Mutinda, Jeremiah Juma anaongezea mwendo, wana control tena Yanga. Okello anaambiwa ni foul kuelekezwa lango la Prisons. Wachezaji wa Prisons wanalalamika kwa mwamuzi kwamba hiyo haiwezi kuwa foul, lakini tayari filimbi imekwisha pulizwa kwenda kuweka pressure. Haya, pengine maneno yaliyotolewa na Kevin Sengati yanamfanya mwamuzi kuingia kwenye kitabu chake na kumuonesha kadi ya njano. Kilalamika kwamba ile pia ilikuwa ni foul, lakini hakuonesha kupuliza. Mwamnyeto anakwenda kumsogeza Wema Sadoki ambaye anarudi tena kwenye eneo mpira unapopaswa kuwekwa. Wote wawili huwezi kuwa na mashaka nao kwenye aina ya mipira hii, hasa karibu na 18. Anyanyua Okello, anaucheza kwenye njia. Laurindo Aurelio Depu kwenda kuweka ule mpira kwenye net. Wamepambana sana, lakini hii ilikuwa ni muda tu unakwenda kupokelewa na nyavu. Wanatazamana, mpira ambao ulipigwa na Allan Okello aliucheza Musa Mbisa, lakini walinzi wote wa Prisons hawakumuona Depu ambaye amekwenda kufunga bao lake la sita. What a goal! Wakati ambao Benjamin Asukile sura yenye makasiriko, chagua kunyanyua mpira mrefu ule juu, anatoka nje, goal kick off target. Toto Shaban, ni full time. Pointi tatu za jasho na damu zinaenda mitaa ya Jangwani. Anasikitika Musa Mbisa kuruhusu bao lake la 17 msimu huu. Ni full time kutoka Jamhuri Dodoma, Tanzania Prisons 0 Yanga 1.